Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye Kijiwe Nongwa, na leo ni episode ya 8 Jumatatu. Big up sana kwako, asanteni sana kwa kuendelea kutucheki, asanteni sana kwa kuendelea of course kusubscribe. Na kusubscribe ni rahisi sana. Hapo chini hapo baada ya kufungua Showtime Updates, katika video yote tu ambayo utaamua wewe mwenyewe kuitazama, hapo chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, make sure unalibonyeza hilo. Lakini baada ya kulibonyeza hilo kuna alama kengele itatokea pale, itakuwa ina rangi kama nyeusi hivi. Pia make sure unaibonyeza hiyo kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Hiyo itakufanya upate nafasi ya kupata notification kwenye kila video ambayo tunakuwa tunaipandisha hapa hapa kwenye Showtime Updates. Mimi naitwa RENATUS KILUVIA aka BIZZO, niko na MWANAIDI RAMADHANI kama kawa, mwana UNIQUE. Jumatatu ni siku yetu kwa sababu mara nyingi tunakaa tunajiachia, tunapiga story nyingi, tunapiga umbea wetu, umeona bana. Na sana sana katika Kijiwe Nongwa huwa tunajaribu ku round up, au sio? Huwa tunajaribu kupitia story zote kubwa za burudani ambazo zimetokea wiki iliyopita, na leo tuna story kadha wa kadha ambazo inabidi kama tushare na wewe. Kwa hiyo karibu sana. Inakuwaje?
Shwari.
Mzee wa Bwanga.
Yeah. Tunaenda na trends. Unajua tena usikariri mshikaji wangu.
Hivi Bwanga hivi Bwanga sasa hivi ni trend eh?
So kila siku tu vichupa nini. Yeah, sasa hivi ukijaribu hata kuangalia mafashionista wengi, wadada wengi ambao wanajaribu kwenda na trends, wanakuwa wanapiga mabwanga kama haya.
Wanapiga mabwanga.
Na wanadamsh for sure.
Basi umenitisha
Kwa hiyo it's not bad hata ukamchukulia wifi. Au Bizzo, mbona just like nimekumwagia maji ya baridi mshikaji wangu.
Umeanza mambo yako sasa.
I know, man. Mimi najaribu kukushauri, huenda ukawa hujui hii trend ya bwanga. That's why najaribu kukufungua. It's not bad one day yes na kwenda hata town
Uliniletea kitenge, niletee basi mabwanga pia.
na mabwanga. Okay, una surprise.
Hiyo ni fursa ya biashara.
Oh, thank you.
Fursa ya biashara hiyo. Kwa hiyo kazi inabaki kwako.
Thank you Bizzo.
Weekend vipi?
Weekend fresh actually. Mvua mvua baridi na nini kwa ndo hivyo.
Yes,
Jumamosi nimekuwa niko kazini, nimerudi nyumbani, nikaona tu siku yangu niitumie katika kulala tu kwa kweli.
kwa kalala sana Jumamosi.
Yeah, Jumamosi nimelala sana, Jumapili ni yeah, of course ni maswali yako sasa.
Ulikuwa peke yako? No, mimi nauliza tu.
Yeah, of course nilikuwa niko peke yangu Jumamosi nimelala sana. Jumapili ya jana nyumbani anakoishi Jazila kulikuwa kuna dua.
Kulikuwa kuna dua pale
Yes, yeah, kulikuwa kuna dua pale, kwa hiyo tukajumuika pale, yeah, kwa mwenye nyumba yake pale pale nyumbani kwake.
kwa mwenye nyumba wake. Mbona mimi waga mnialiki hizo mitoko jamani?
Unajua dua?
Mbona wewe na Jazila mnanitenga sana?
Dua unazijua lakini hebu nisomee mbili tatu.
Dua nazijua mshikaji wangu. Sasa napiga kanzu, napiga kobazi zangu chini, bargeshe yangu juu.
Asante.
Si umeona bana.
Al-Fatiha. Aya, endelea sasa Al-Fatiha.
Sasa sikiliza, hiyo mimi hiyo nanilii nakuwa nafuatilizishia tu kwa nyuma ya.
Ah, unafuatilizishia sasa ndo tuendelee.
Dua sizijui, kwa nakuwa nafuatilizishia tu kwa nyuma, kwa nyuma.
Yeah, kwa ilikuwa kuna kijana amemaliza amefanya anaelekea katika mitihani ya form 4 saizi ndo wameshafanya, right?
Ilikuwa dua ya nini? Wameshafanya, wameshamaliza.
Kwa hiyo ilikuwa ni graduation, wamefanya graduation pale shule.
Kwa nyumbani pale wakampigia dua.
Nyumbani walichokifanya ilikuwa ni dua.
Hiyo safi sana.
Yes.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli. Kwa hiyo tulikuwepo pale, sunna ya Mtume ikahusika kama jinsi unavyojua.
Okay.
Dua bila sunna ya Mtume of course hiyo inakuwa kama vile ni kufru kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa yani.
Kwa hiyo punje ilikuwepo pale.
Kijana wa kike wa kiume?
Of course ni kijana wa kike.
Okay.
Yes, kwa hiyo tukajumuika pale.
Na nadhani vijana wa kike inabidi wasomewe sana dua, hasa anapovuka stage moja kwenda nyingine, kwa sababu anakutana na changamoto nyingi sana.
Kwani wa kiume wakutana na changamoto?
Changamoto nyingi za vijana wa kiume ni za kujitakia, yani ni za kujitakia mwenyewe. Unajua kama kijana wa kiume kwanza kuvuta sigara ama kwanza kuvuta bangi ni changamoto za kujitakia, umeelewa vizuri.
Oh, okay.
Lakini mtoto wa kike kupata ujauzito huwezi kusema kwamba labda pengine amejitakia.
Mm.
Hapana, kwa sababu
Si anapewa na huyu kijana wa kiume lakini.
ndio ushawishi sasa. Yani ndio maana nasema kwamba mara nyingi sana kijana wa kiume changamoto zake katika safari yake ya maisha nyingi zinakuwa ni za kujitakia kuliko mtoto wa kike.
Mm.
Sasa mtoto wa kike anashawishiwa tu, unajua.
Lakini sasa hizi masuala ya changamoto Bizzo.
Anashawishiwa, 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 umeona. Kwa hiyo mtoto wa kike akimaliza form 4 kama hivyo kumpigia dua ni kitu kizuri, lakini pia akimaliza form 6 kumpigia dua pia ni kitu kizuri, ili aendelee kwenda zaidi, afikie ndoto zake.
Yeah. University it's not bad.
Nadhani hicho ni kitu kizuri, mimi hicho nimekipenda zaidi.
Yeah. Thank you. Kwa hiyo weekend ndo ikawa imeisha hivyo na leo alhamdulillah it's a Monday. Novemba 25 tunakutana tena hapa.
Tuko hapa kama kaa.
I'm good actually about you.
Sawa. Mengi yalitrend wiki iliyopita, lakini sisi leo tuko na machache kwa sababu hatuna muda mrefu sana. Cha kwanza ambacho kilitrend sana wiki iliyopita na nadhani ambacho kilichukua nafasi kubwa sana ni kuhusiana na kufutwa kwa video ya wimbo wa Uno wa Harmonize.
For sure. Mm. Mm.
Na kilichosababisha wimbo huo kufutwa kwenye YouTube ilikuwa ni copyright complaints, malalamiko ya sheria ya hati miliki.
Mm. Okay.
Producer mmoja ni mkubwa sana Kenya, anaitwa Magix Enga. Nadhani kibongo bongo ndo kwanza wengi tunaanza kumsikia sasa hivi. Though mimi nilikuwa namfahamu muda mrefu.
Okay.
Anaitwa Magix Enga. Of course alianza kucomplain nadhani tangu Uno inatoka.
Mm.
Alianza kucomplain kuhusiana na moja kati ya kazi zake ambazo alishapata nafasi ya kuzifanya kuwa sampled. Kwa mujibu wake yeye kwamba kazi yake hiyo imekuwa sampled.
Mm.
Ni kazi ambayo alifanya na King Kaka pamoja na Christopher, Dundaing.
King Kaka, Doom Dying. Yes.
Anadai kwamba ile beat ya Dundaing imekuwa sampled na ikapatikana beat ya Uno.
Mm.
Kwa hiyo alitoa onyo mwanzoni wakati Uno inatoka na akamuomba Harmonize wakutane wazungumze, unless otherwise basi kuna kitu atakifanya. Kweli
Mm.
ile wiki ilianza Jumatatu, nadhani ilikuwa by Jumanne nadhani kama sikosei. Jumanne Jumatano.
Yeah, na ikumbuke kwamba deadline yake ilikuwa ni within one week.
Yes. Kwa hiyo kweli tukastukia siku hiyo jioni tu tumemaliza show Showtime, tunaambiwa kwamba bana Uno haipo tena kwenye YouTube. Kweli kuingia kwenye YouTube kweli Uno haipo, haipo kweli YouTube.
Mm. Mm-hmm.
Kukawa kuna maneno mengi sana. Manager wa Harmonize, Mjerumani alipata nafasi ya kuzungumza kwa sababu alipost kwenye account yake ya Instagram.
Yes.
Of course akakiri kwamba ni kweli producer huyo ndiye ambaye ameiripoti Uno kwa YouTube, na YouTube kama kawaida yao ambacho mara nyingi huwa wanafanya wakipokea complaints mara nyingi huwa wanazifanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo YouTube wakaiondoa hiyo video public, wakaweka private kwa ajili ya kujiridhisha na hayo malalamiko ya Magix Enga.
Mm.
Na kulikuwa kuna mawili. Kama YouTube wangejiridhisha kwamba kweli huo wimbo umekuwa sampled na nini na kulikuwa hakuna makubaliano yoyote before, basi wangeweza kuondoa kabisa.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kama YouTube wangejiridhisha kwamba hakuna kitu kama hicho wala hakuna mfanano, maanake wangeirudisha kwenye YouTube na ingekuwa na views zake zile zile ambazo ilikuwa nazo, si ndio?
Mm.
So kwamba labda pengine ingeanza upya.
Ndio. Mm.
Lakini interview ambayo Magix Enga aliifanya kupitia kipindi cha Mambo Mseto cha Willy Tuva Citizen Radio pale, alizungumza vitu ambavyo of course mimi sikuvielewa, kwa sababu alidai kwamba of course yeye ndo ameiondoa hiyo video kwenye YouTube.
Mm. YouTube.
Yes. Na as far as I know, as far as I understand, sidhani kama kuna mtu anaweza kufuta content ya mtu mwingine kwenye YouTube ya yule mtu bila kuwa na access, bila kuhack labda, bila kuwa na access ya email address ama password na vitu kama hivyo.
Na mm. Mm. Bizo. Mm. Ni kuhaki kwa ujumla.
Ni kuhack kwa ujumla.
Before hujaendelea, nataka Bizzo kwa hayo hayo maelezo yako ambapo unaendelea umweleweshe kwa yule mtu ambaye haelewi chochote, kwa sababu most of them saizi wanachojua ni kwamba baadhi ya watu lakini wanachojua ni kwamba Magix Enga ndiye aliyetoa Uno kupitia YouTube.
Ndio. Okay.
Though kuna wengine hawana elimu hii. Sasa nataka uendelee kuwaelewesha kupitia hilo.
Mimi sio mjuzi sana wa YouTube na mimi sio IT, lakini nimejaribu kuzungumza na IT wengi, nimejaribu kuzungumza na IT.
Najua kwamba wewe sio mjuzi sana. Huku tunaendelea. Okay.
Hata sasa hivi hapa nilikuwa naongea na Luka hapo chini, nikamuuliza kuhusiana na hiyo issue.
Mm.
Akaniambia ni issue ambayo haiwezekani. Yaani bila mtu kuhack YouTube account yako, hawezi kwenda kwenye YouTube account yako akafuta video, akafuta content ambayo wewe umeiweka.
Mm. Video au kitu chochote.
Of course, kitu ambacho mimi ambavyo nilikuwa nafikiria, kitu ambacho Magix Enga amekifanya ni kitu ambacho pia hata sisi kama Showtime Updates tushawahi kukifanya kama wiki tatu zilizopita, mwezi.
Mm. Mm. For sure.
Kuna mtu mmoja alipata nafasi ya kuchukua content yetu, zile interview zetu za Brother K, ilikuwa ni face to face nadhani episode ya kwanza.
Mm.
Kwa alizidownload kutoka, I mean alizidownload kutoka katika YouTube account yetu, akaziupload yeye katika YouTube account yake, na akawa anapiga views kwa kweli, kwa sababu yule alikuwa tayari ameshatuzidi, yani yule alikuwa tayari account yake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko ya kwetu na nini. Kwa hiyo alikuwa na subscribers wengi zaidi na nini, kwa hiyo akapiga views sana, na nadhani huyu ndo alisababisha kidogo hata views zetu katika ile face to face episode ya kwanza na Brother K kidogo kama zisuesue kwa sababu hiyo. So sisi tulifanya nini? Nachojua mimi kwenye YouTube, kupitia account ya YouTube, ukiingia ndani ya account ya YouTube ya mtu yoyote, unaweza ukamripoti mtu yoyote ambaye labda pengine unadhani amekuibia content yako, si ndio?
Mm.
Ameichukua content yako na ameiupload yeye na ameitumia bila makubaliano yako Wewe na yeye, do you understand?
Okay. Mm.
Kwa kuna namna ya kumripoti. Kwa sisi ambacho tulikifanya kama Showtime Updates pamoja na brother yetu anaitwa Gregory, I mean Gregory Graphics, sababu yule ni juzi juzi kidogo masuala ya IT.
Mm. Mm.
Alichokifanya alimripoti yule mtu, si ndio?
Okay.
Kupitia akaunti yetu ya Showtime Updates alimripoti yule mtu, alimripoti kwa kutuma link, kwa kutumia YouTube link ya content yetu sisi na kutuma link ya content ya yule bwana.
Mm.
Na nadhani YouTube wenyewe walivyotazama wakaona kabisa content yetu sisi ilitangulia kabla ya yule bwana, na kuna baadhi ya vitu fulani alifanya kama logo alifuta na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho YouTube walikifanya kwa compare, na nadhani wanafanya zaidi ya hivyo, sijui wanafanya nini, mimi sio mtaalamu sana.
Walifanya kama kucompare. Eh. Nadhani kutakuwa tu kuna vitu vyao wanavyoangalia.
Kuna namna zaidi ambavyo wanafanya.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho YouTube walikifanya ndani ya masaa 48 wakawa wamepiga chini zile video za yule bwana.
Mm.
Yes, wakawa wamepiga chini video za yule bwana, zikawa zimepigwa chini, lakini pia wakampiga strike.
Okay. Mm.
Ukichukua content ya mtu bila idhini yake, YouTube kuna kitu inaita strike.
Mm.
Kwa hiyo kuna strike nne, kuna copyright strike na kuna community strike. Ni strike, yani ni strike za aina mbili tofauti.
Mm. Yeah.
Copyright strike ni kama hizo za malalamiko ama complaints kuhusiana na swala la mtu amechukua content yako na ameitumia bila makubaliano, ndio swala la copyright strike, I mean strike.
Mm.
Community strike ni swala la kama kuna YouTube channel imepandisha video ambayo sio sawa kimaadili, si ndio? Labda pengine masuala ya video za labda child abuse kwa mfano, ama how to videos za how to ambazo ni za kudistract, sio za kuconstruct, umeelewa? Labda pengine unapandisha video kwenye YouTube labda namna ya kutengeneza let's say mabomu labda, si ndio?
Mm. Oh.
Kwa hiyo YouTube anazipiga hizo, ni community strike.
Mm.
Kwa hiyo wakampiga jamaa copyright strike mbili kwa sababu alipandisha video mbili, part 1 pamoja na part 2, umeelewa?
Mm.
Hicho ndicho ambacho nakijua mimi, na of course hicho ndicho ambacho nakijua labda pengine Magix Enga alikifanya katika video ya Uno ya Harmonize, lakini katika ile interview ambayo alifanya na Willy Tuva alikuwa anajinasib like yeye ndo amefanya, yeye ndo ameishusha, ameipiga chini, yeye ni bingwa sana na vitu kama hivyo.
Mm. Tunasema kujimwambafai.
Alijimwambafai sana. So sikupata nafasi ya kuelewa, japo Mjerumani nilipata nafasi ya kumuelewa baada ya kuposti yale maelezo katika Instagram account yake.
Eh. Oh, for sure.
Sasa leo pia tumeamka na story kuhusiana na hiyo pia. Magix Enga nadhani usiku wa kuamkia leo yaani kuamkia leo Jumatatu ameposti kwenye IG account yake kuhusiana na kumsamehe Harmonize na kuirudisha hiyo video ya Uno.
Eh. Uno.
Na kweli muda sio mrefu kabla hujaanza kurekodi kipindi hiki, video ya Uno imerudi na ina views zile zile.
Eh.
Of course post yake mimi nilielewa, lakini bado inaonesha ni posti ya majigambo, si ndio?
Oh, for sure.
Post yake nimeelewa kwenye IG amesema kwamba muziki wa East Africa ni mkubwa kuliko sisi, kusameheana ni kitu cha kawaida.
Kwamba mm. Mm.
Kwa hiyo nimemsamehe Harmonize na naahidi nitairudisha hiyo video muda sio mrefu kuanzia hivi sasa
Mm. Na itakuwa inapatikana both, I mean kwenye audio and video.
kwenye audio and video. Yes.
Sasa kitu ambacho nilichokuwa najaribu kujiuliza, kwa sababu kama utakuwa umesikiliza ile interview yake vizuri, yeye na mzazi Willy Tuva, alisema kwamba in case Harmonize hatomtafuta Magix Enga, hatoirudisha ile video, na in case YouTube wenyewe akiamua kuirudisha, yeye ana namna yake ya kuitoa tena mpaka Harmonize atakapomtafuta ili waweze kusort out hizo mambo, maisha mengine yaendelee. Sasa najiuliza ni kwamba tayari Harmonize amemtafuta Magix Enga au ndo kama jinsi tunavyosema it's just like ile kujimwambafai tu?
Amemtafuta? Hapana. Sidhani kama Harmonize kamtafuta. Sidhani kama Harmonize kamtafuta. Unajua kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kama Harmonize angekuwa amemtafuta Magix Enga na kufanya hicho ambacho amekifanya, Magix Enga angesema.
Okay.
Kwa sababu the way ambavyo najaribu kumsoma huu dogo, kwanza namuona ni mtu wa majigambo hivi kidogo. Of course, baada ya video ya Harmonize Uno kuondolewa YouTube, nilimtafuta mimi Magix Enga.
Mm.
Ni of course nilitaka kufanya naye interview kwenye Showtime New Chapter.
Mm.
Na nilizungumza naye, nilimpigia WhatsApp calls na nikazungumza naye zaidi ya mara tatu.
Mm.
Lakini ikaonekana kama ananipiga piga chenga hivi kidogo. Ananipiga piga chenga hivi kidogo. Na ndio maana huwezi kukutana na interview ya Magix Enga kwenye media yoyote ya Tanzania.
Tangu ile tatizo limetokea. Amefanya interview tu
Mseto.
ya Kenya hiyo. Na nadhani mimi sio mtangazaji pekee ambaye nilimtafuta Magix Enga. Nadhani kuna watangazaji wengi sana walimtafuta Magix Enga, lakini nadhani alikuwa anajaribu kupiga piga chenga, na nikaa naona ni swala na nikaa naona the way ambavyo analichukulia hili swala, alikuwa analichukulia yani sio kama, yani sio yani hakuwa anachukua, yani hakuwa anachukulia ni swala la yeye kama producer ama kama artist na Harmonize kama artist. Alikuwa anachukulia kinchi zaidi, yani kama sisi Kenya, nyinyi Tanzania.
Watanzania.
Do you understand? Na ndio maana ukipita kwenye ile interview ambayo alifanya na William Tuva, utagundua kwamba comment, ukisoma zile comments zile kwenye ile interview Willy Tuva aliweka YouTube, utakutana kuna comments za Watanzania. Ukisoma tu comment unajua huyu Mkenya. Ukisoma tu comment, achana na lugha, lakini tu upande, mtu anapochukua upande unaona kwamba huyu Mkenya, huyu Mtanzania, huyu Mkenya, huyu Mtanzania.
For sure.
Wakenya wengi walifurahia hiyo issue kwa sababu pia walijumlisha na ile issue ambayo Harmonize aliwafanyia waandishi wa habari wa Kenya alipokwenda Kenya kulaunch Uno. Kwa hiyo Wakenya wengi walikuwa kama wanashangilia hivyo, wanasema bana akome na nini, huyu jamaa na madharau na issue kama hizo.
Yeah. Ana madharau sana, amekuwa akitudharau sana wa Kenya.
Yes. Yes. Kabisa.
Kwa this time around hii itamfunza stuff like that.
Itamfunza na vitu kama hivyo. Yes, umeona.
So far nilikutana na moja kati ya interview ya mtu mzima TID. Ulikutana na ile clip?
Yes, nimekutana nayo.
Yeah, of course TID pia aliongea kwa upande wake, na mwisho wa siku unajua mambo ya TID mnyama.
Yes, kabisa.
Mshamba tu yule Magix Enga, stuff like that, aliongea ongea sana.
Yes. Sisi pia tulifanya interview na H Baba, kama unakumbuka fresh.
Yeah, of course sisi tulifanya pia na H Baba.
Tulifanya interview na H Baba na iko hapa hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi Kijiwe Nongwa, anaweza akarudi katika video zetu za nyuma za wiki tu iliyopita, atakutana na hiyo interview.
Okay.
Pia H Baba alitoa povu kubwa sana na H Baba alizungumza sana sana sana.
For sure.
Of course H Baba alijikita zaidi kwenye origin ya, kwa sababu ukijaribu kutazama mfanano wa Dundai na Uno, ukijaribu kusikiliza kwa makini utagundua kwamba hakuna mfanano. Of course kwa mimi jinsi ambavyo nilisikiliza, niligundua kwamba hakuna mfanano. Mfanano uliopo ni percussion tu, ni mdundo tu, kum tikum ti kum kit, unajua hivyo tu. Sasa ukijaribu kutazama percussion hiyo imetumika katika nyimbo nadhani karibu zote sasa hivi tena, ukijaribu kwa mpaka kina Chris Brown anafanya hivyo, wakina J Balvin wanafanya hivyo, umeelewa vizuri,
Motibana ya Olamide pia.
wakina Olamide ukiangalia Nigeria. Sasa ukiangalia, ukitazama ile interview ambayo tulifanya na H Baba, alijikita zaidi kwenye origin, kwenye asili ya mdundo wa staili hiyo, si ndio?
Okay.
Yes, alizungumzia sana huko na akawa anauliza huyu dogo anayedai ameibiwa na Harmonize, yeye ni walini? Mbona watu wa kwanza kwanza kabisa kwanza kutumia mdundo wa hivyo ni watu ambao tunawafahamu, na of course alipata nafasi ya kumention na kusema kwamba hawa watu wenyewe ni wa Tanzania.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo at the end of the day tukisema hapa nani kamuibia mwenzake, ni kwamba yeye ameiba asili ya mdundo huo kutoka Tanzania. Sasa kwa nini leo yeye anarudi na kucomplain kuibiwa?
Yeah. Lakini mwisho wa siku H Baba alisema ametumwa, na nilisikia unamuuliza anahisi kwamba ametumwa na nani?
H Baba yes akusema, lakini of course mimi nilimuelewa.
Though hakusema.
Unajua the way ambavyo Harmonize ametoka WCB, ule mvutano, interviews ambazo alizifanya juzi kati hapa wakati ana introduce Uno na issue kama hizo, ilionekana tayari kwamba ametoka kule bila maelewano mazuri, kuna hali fulani ya kusuguana. Kwa hiyo mimi the way nilivyomuelewa H Baba, H Baba alikuwa anazungumza like WCB wana mkono wao katika hii issue ya Uno, yes, ya Uno kutolewa kwenye YouTube.
Issue ambayo inaendelea ya Uno kutolewa kwenye YouTube.
Japo siamini sana mimi hilo, siamini kama WCB wamekosa kazi kiasi hicho. Naamini WCB wana kazi nyingi sana za kufanya.
For sure. Na nadhani
Wana artist wao nao wenyewe wanafanya kazi zao, na juzi walikuwa wanasherehekea 5 million views ya Baba Lao ya Diamond, kama unakumbuka vizuri, waliposti posti sana wiki iliyopita.
nakumbuka vizuri sana.
Yes,
Lakini hiyo issue ingekuwa ni vizuri sana in case mtu mzima H Baba yeye ndo angeelezea kwamba mtu mzima Magix Enga, je, ametumwa na nani?
angeelezea ametumwa na nani. Yes, nadhani hilo lilikuwa la msingi
Kuliko sisi tukakaa tuna guess guess tu for nothing. Huenda unachokiguess sicho kabisa.
kabisa kabisa.
Yeah man.
Umeona? Kwa hiyo okay, all in all ni kwamba Uno imerudi na Magix Enga anajinasibu kuirudisha yeye. Though mimi nilikuwa nazungumza na wewe nikaa nakwambia no, siamini kama huyu dogo amerudisha hii kazi.
Nimeona hata posti zake.
Ambacho naelewa mimi kutokana na maelezo yangu ya mwanzoni ni kwamba YouTube of course wanakuwa na kama wiki siku 7, kama wiki moja hivi ya kureview hizo complaints, kwa sababu ukijaribu kutazama, unajua hii kesi inatofautiana sana na ile kesi ya yetu sisi ambayo nimejaribu kuimention hapa. Katika ile kesi yetu sisi haikuwa muziki, ilikuwa tu ni content tu za kipindi tu, umeelewa vizuri hilo. I mean hilo la kwanza. La pili ni kwamba akaunti yetu sisi bado haijawa verified kwa sababu bado ni akaunti changa. Akaunti ya Harmonize ni akaunti ambayo iko verified, so wasingeweza tu YouTube tu from nowhere wamepata tu complaints, basi wakaenda wakaipiga chini hiyo video. Kwa utaratibu wao ni kwamba kwenye account kubwa kama account ya Harmonize ambayo ina subscribers zaidi ya 1,200,000, ni kwamba lazima kwanza wajiridhishe kwanza na hizo complaints, kwa na siku 7 za kujiridhisha kwanza, sawa.
Mm. Mm.
Then wakijiridhisha kwamba hiyo issue ndio ama hizo complaints ni za kweli, lazima watume emails kwa pande zote mbili, na lazima wafanye sasa hilo tukio lao la mwisho la kuiondoa hiyo video kabisa kabisa, sio tena kuiweka private, kuiondoa kabisa kabisa, si ndio?
Ndio.
Lakini wakijiridhisha kwa hizo complaints kwamba hizo complaints si za kweli, lazima watume emails kwa pande zote mbili, mlalamikaji na mlalamikiwa, kwamba jamani, kwa sisi jinsi ambavyo tumeona kabisa kwamba hizi complaints si za kweli, kwa hiyo hiyo video itarudi ndani ya masaa kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ninavyohisi mimi, Magix Enga labda pengine amepokea hiyo email kutoka YouTube, kwa sababu nikijaribu kutazama mfanano siuoni katika hizo nyimbo mbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Magix Enga amepokea email kutoka YouTube kwamba complaints zake si za kweli, kwa hiyo ndani ya masaa 24 au ndani ya masaa kadhaa YouTube watarudisha hiyo video kwenye account ya Harmonize.
Mm.
Ndio maana Magix Enga ikabidi awafanyie timing ya YouTube, yakaenda kwenye Instagram akapost hiyo ili aupate ushindi. Lakini unajua at the end of the day timing zake kali sana.
Sema timing zake kali.
Lakini unajua at the end of the day, nikwambie kitu, at the end of the day, nadhani management ya Harmonize ni management ambayo inajielewa sana.
Eh. Mm.
Kwa yani the way ambavyo mimi naiona, si ndio?
Mm.
Kwa sababu cha msingi kilikuwa ni hiyo video kurudi. Kama video imerudi, basi sidhani kama kuna takiwa kuwa na labda pengine na msuguano mwingine wowote.
Mm.
Sidhani kama ni muhimu. Kwa sababu kama yeye Magix Enga alikuwa anahitaji tu ushindi, basi anataka watu wamuone yeye ni mshindi, anataka watu wamuone yeye ni bingwa sana.
Ah, ah. Mm. Mm.
Unajua wanasema hivi, mwenye chake mpe, si ndio? As long as kama wewe hudhuriki kwa namna yote ile, kama mtu anahitaji ubingwa mpe ubingwa.
Mm.
Kwa sababu kama ubingwa wake haukudhuru kwa namna yote ile, wewe ni poa tu, hakuna tatizo.
Okay. Mm.
Kwa nadhani ndicho ambacho wameamua kukifanya.
Lakini kwa nini na yeye just like ile kukaa na wapotosha watu kwamba yeye ndo ameitoa ile video na yeye ndo anairudisha ile video? Si mtu tu uwe real, mshikaji wangu.
Binadamu hivyo wapo mwana, binadamu hivyo wapo.
Kwani wewe ukiwa real unapungukiwa nini?
Binadamu hivyo wapo mwana.
Hakuna utakachopungukiwa. Mi naona ndo kwanza inakupunguzia credit.
Binadamu hivyo wapo. No, watakao muamini ni wengi sana. Kwa sababu
For sure. That's why mwanzoni nilikwambia kwamba naomba waeleweshe Watanzania kwa upeo wako na ujua wewe kuhusiana na hili swala. Je, ni kweli ama sio kweli?
wanaomwamini Magix,
Na kuna uwezekano kwamba mtu kama umeweka content yako ama umeweka video YouTube, then mtu mwingine akaingia then akaitoa kwa then baadaye akairudisha na views zile zile.
mtu mwingine akaingia akaitoa, alafu baadaye akairudisha na views zile zile.
Inawezekana kweli kwa hali ya kawaida, hali ya kuwa account iko verified?
Si umenielewa? Watakao muamini nadhani ni wengi zaidi, na nadhani yeye ndicho ambacho anakipigania. Kwa hiyo kama hicho ndicho ambacho anakipigania, na kama hakina madhara kwa muziki wa Tanzania, kama hakina madhara kwa muziki wa East Africa, kama hakina madhara kwa muziki wa Harmonize, nadhani tumpe huo ushindi wake ambao anauhitaji.
Mm.
Issue ya pili ambayo ilitrend pia sana wiki iliyopita ilikuwa ni issue ya kuachana kwa Rayvanny pamoja na mchumba wake anaitwa FAHYMA ama FayVanny, wamezaa naye mtoto mmoja.
Okay.
Hii ni issue ambayo ilikuwa chini chini nadhani kwa muda mrefu kama wiki mbili zilizopita, lakini kama wiki iliyopita kama imekuwa kubwa sana, na nadhani wewe unaijua sana, naomba nikuachie wewe izungumzie kwa sababu wewe unapenda sana watu kuachana achana.
Yeah, last week. First of all nataka No, oh my God, Bizzo, nitake radhi. Kweli mimi nipende mambo mabaya kweli?
Mtaachana tu.
Couple goals, mnapendana, mnapostiana.
Si mnajifanya couple goals eh? Mnapendana eh? Mtaachana tu.
No, first of all nataka nikuulize Bizzo, is it true wameachana or there is project inakuja au ndo masuala yetu ya kikikiki tu za kibongo zinazoendelea?
Hivi Rayvanny ni mtu wa kiki kweli? Na kiki inamsaidia nini?
Sionagi sana kama ni mtu wa kiki.
Mimi sijawahi kuona kiki ya Rayvanny.
Sasa hujawahi kuona? Sasa ndo nauliza this time around, huenda ndo kiki yake ya kwanza au kuna projects inaendelea, kuna kazi, kuna album, kuna EP wanataka ku boost ama
Hii ndo ya kwanza. Rayvanny Ameachia ngoma kama wiki moja na nusu iliyopita inaitwa I Love You. Aliachia audio, then baada ya kama siku 3 ameachia video.
Okay.
Na katika ile video, Video Vixen ni yule dada ambaye anaonekana kwenye Tamu nadhani ya Mbosso kama sikosei. Yule dada wa Kiarabu.
Anaitwa Nana, Nana sijui.
Ule Afrikasti wa Kiarabu na Kihindi.
Shombe shombe hivi.
Kuna interview yake moja nimeiangalia, SNS wamefanya naye.
Oh, mtoto mzuri fulani hivi.
Yes, Rayvanny amekuwa akiposti sana picha za ile video.
Sasa si ana promote kazi mshikaji wangu, kwani ni mara ya kwanza kwa Rayvanny kupromote?
Kuna namna moja tu ya kupromote kazi yani. Kwani Rayvanny ndio nanili, ndio kazi yake ya kwanza kushoot na video yani kiasi hicho.
That's why nimekuambia video vixen. Labda kati ya ma video vixen aliyowatumia yule ni mkali kuliko video vixen yoyote.
Wengine wote.
Kati ya ngoma zake zote ambazo alishaitumia.
Lakini ukiingia YouTube sasa hivi utakutana na interviews, zipo interviews. Ukiingia YouTube sasa hivi utakutana na interviews ambazo hizo well, sio interviews sasa, utakutana na story ama habari ambazo zinathibitisha
Kuachana kwa Rayvanny na Fahyma.
kuachana kwa Rayvanny, kuachana kwa Rayvanny pamoja na Fahyma.
Yeah, of course, kwanza kama ulivyosema Bizzo, kwanza zilianza rumors za hapa na pale, na watu kitu ambacho wanajaribu kucompare ama kuunganisha dots ni baada ya kuona zile picha.
Tuna dakika 4 za kumaliza kipindi.
Oh, tuna dakika 4 basi haina shida. Baada ya kuona zile picha, kwa sababu zile picha zimekuwa ni za utata kidogo, though zile picha ndo zile zile picha ambazo zinaonekana kwenye video ya Rayvanny ya I Love You.
Yes. Walikuwa wanapiga still picture wakati wana shoot video.
Yeah, sasa zile still picture mshikaji wangu, zile zingine unaona kabisa hata hiyo kazi unaona midomo kabisa kama inataka kuungana mshikaji wangu. Sometimes kuna zile mtu anakuchumu hapa kwenye shingo, na as you know hizi chumchum za kwenye shingo zinaleta ashiashi kidogo.
Yes.
Na kuna clip moja ya video niliona kabisa, yani just like midomo inataka kuungana kabisa. Kwa hiyo watu ndo wakajaribu kucompare kwamba huenda Fahyma ame break up na Rayvanny according to that situation. Anamuhisi kwamba Rayvanny anachepuka na yule dada ambaye ni video vixen ametumika kwenye video ya Rayvanny ya
No, sio kwamba, au mimi sijaelewa vizuri. Sio kwamba kuna kitu kingine ambacho ni source. Kwa sababu Fahyma alishawahi kuzungumzia, alishawahi kufanya interview akasema okay fine, sometimes anamuonea Rayvanny kwa sababu anamuonea huruma Rayvanny kwa sababu amekuwa akipata vishawishi vingi sana kutoka kwa wadada wengi sana. Anasema wadada wengine ni wazuri kuliko yeye, wadada wengine wana pesa zaidi, umeelewa vizuri, na wanaweza kumpa maisha mazuri sana Rayvanny.
Okay.
So kwa mimi nilivyoelewa, like matatizo yalikuwepo na tayari walikuwa na matatizo na breakup tayari imeshafanyika hata kabla ya hiyo video.
Okay.
Umeelewa? Sasa sema tu yes, kwa mimi nilivyoelewa, hata kabla ya hiyo video.
Kweli? Okay.
Sema sasa baada ya Rayvanny ameshajiona kwamba tayari sasa hivi yuko free, hana relationship yoyote ambayo ina commitment ndani yake. Kwa sasa akaamua sasa kuwa na post tu hizo picha, labda pengine kwa ili labda kumuhimiza Fei ama tu labda pengine ameamua tu kutumia hiyo strategy kama strategy mpya ya kupromote video yake.
Okay. Video yake I Love You. Kwa hiyo ina maana kwamba watu walikuwa wako wrong wale ambao walikuwa wanajaribu kucompare zile video, zile still picture.
Yes, yeah. Kwa sababu unajua Fahyma inasemekana alishaondoka muda mrefu nyumbani.
Oh, kumbe alishaondoka.
Yes. Muda mrefu sana alishaondoka nyumbani.
Sasa inakuwaje mtu kama Rayvanny anavujisha zile chats za, nadhani zile chats zitakuwa ni za Fahyma, kwamba hatutakosa hela ya kula mimi na mtoto, sijui hatutofariki na nini, which is vile vitu mi nadhani ni very secret, hata kama vitu vya ndani sana, haina maana kukaa mnavujisha kwenye ma social network and stuff like that.
Ni vitu vya ndani sana.
Social network sio nzuri sana, especially kwamba wale ni wazazi na wana mtoto. Watoto wa siku hizi ni ma bright sana Bizzo,
Alafu vitu kwenye internet huwaga haviondoki.
havikufi kabisa mshikaji wangu. Oh, mimi nadhani sio vitu vizuri, hata kama mme break up, mnaweza ku break up in good way, hali ya kuwa
Lakini weekend kuna story nimeiona kwamba sijui amerudi, sijui Fei amerudi na nini au amerudiana, sijajua.
Jumatatu ndo hii tumeianza.
Kitu kama hicho. Ngoja tutalifuatilia hilo wiki hii.
Yeah, kwa kuwa Jumatatu ndo hii imeanza, anything can happen kama slogan yetu ya Showtime New Chapter.
Yes.
So chochote kikitokea nadhani tutakuja nacho next week inshallah.
Kabisa kabisa. Tumalizie Kijiwe Nongwa. Leo Kijiwe Nongwa kama sio ndefu sana kwa sababu hatuna story nyingi sana za kuzungumza.
Okay.
Tumalizie Kijiwe Nongwa kwa kuzungumzia issue ya Casto Dickson pamoja na Tunda. Tunda amevujisha chati za Casto Dickson. Casto Dickson na Tunda. Casto Dickson of course ni mtangazaji wa TV, yuko pale Clouds TV. Tunda of course ni video vixen na ni mjasiriamali, anafanya kazi nyingi sana sasa hivi.
Anafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara.
Mfanyabiashara gani sasa?
Ni mfanyabiashara.
Nataka nijue, maanake wengi wanamuona kwenye mahoteli mbalimbali.
Google hilo utalijua, yes.
It's not bad ukawaambia pia watazamaji wa Kijiwe Nongwa.
Sasa hivi ana date na Whozu, msanii wa Bongo Flava. Sasa inavyoonekana kama Casto anataka kurudi kwa Tunda.
Okay.
Hii issue bana, Casto kama atuaibisha hivi mwanangu.
Anawaibisha kitu gani? Mi
Kutaka kurudi kwa ex, kwa gia hizo nadhani sio safi sana.
nadhani baada ya kuona moja ya interview ya mtu mzima Whozu alivyosema kwamba alishaimcheat Tunda wakati yuko wapi, wakati yuko China, right? Nadhani ile sijui ndio ilimfanya atake advantage kwamba mchizi kwanza kakucheat, kwa it's better.
Ano, zile chat ukijaribu kuzitazama za muda mrefu za tangu mwezi wa 4. Kuna zingine mwezi wa 3, mwingine mwezi wa 4, mwingine mwezi wa 5, mwingine mwezi wa 6.
Ah, ni za mwezi wa 4.
Umeona? Kwa ni chat za muda mrefu kidogo.
Sasa it seems still anamuelewa bebe.
Yeah, of course. Like Casto alimwacha Tunda.
That's why. Sasa usiseme kwamba
Nadhani Casto alimwacha Tunda akiwa bado anampenda na nadhani bado hajapata, yani replacement ya Tunda bado haijapatikana.
Sasa una uhakika gani kama kweli Casto alimwacha Tunda? Kwa nini usiseme kwamba Tunda alimwacha Casto?
No, wakati wanaachana,
That's why Casto ana hustle warudiane tena na Tunda.
no, wakati wanaachana story iliyokuwepo ni kwamba Casto ndo alimwacha Tunda. Ndio maana Tunda aliposti, kuna mpaka leo ukiingia utakutana. Aliposti post moja kwenye Instagram account yake akaandika "Ukiachwa achika." Na by then nakumbuka Barnaba alikuwa na hit sana
Ah, ile ngoma yake.
na ile ngoma yake, yes. "Ukiachwa achika" na bla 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 na issue kama hizo. Okay, fine. Tumalizie Kijiwe Nongwa. Big up sana kwa wewe ambao umetazama Kijiwe Nongwa leo. Kama una mawazo yoyote, comment kwa downtown pale. Kuna sehemu ya kucomment pale. Weka comment yako pale, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa RENATUS KILUVIA aka Bizzo. Big up sana kwa mwana UNIQUE pia ambaye kama jinsi ilivyo ada huwa tunakuwa naye hapa katika Kijiwe Nongwa. Hii ni episode ya 8, tukutane wiki ijayo katika episode ya 9 ya Kijiwe Nongwa aka Kijiwe Nuksi.
Yeah. Thanks much for your time. Bye bye.
Sidhani kama bado inarekodi.
Imekata.
Yaani mwanangu, tumeipiga time moja ya hatari sana.
Ilikuwa bado sekunde 7 au ikate.
Yaani tumemaliza na yenyewe ndio inakata.
We.
Haki ya Mungu. Je, uone. Wanafanya couple goals. Okay, basi namuonea Rayvanny kwa sababu.